Unaona? Tupatie sijui za kupromote kitu. Promote this product. Sisi ni wanoma.
Hey my loves, how you guys doing? Me, I'm doing great. Nimefurahi, nimefurahi sana. Sorry guys, this is the intro kwanza, cause nilisahau kufanya intro juu ya venye nilikuwa na excited kufanya hii video. So for those who are new here, my name is Njoki Theuri, and for my returning service, nawapenda, nawapenda sana. Yeah, nawapenda sana. And yeah, so guys, kama huja subscribe, tafadhali subscribe. Road to 200, karibu niseme 200K. Anyway, siku moja itafika hapo. So road to 200 subscribers. Yeah, tumefika saizi tuko 157, and thank you guys, thank you sana. Today tunaenda kureview samosas in different hotels in Eldoret, na mcomment below mseme hotel gani zinakwanga na samosa gani like tamu, ndio twende to try out. Unaona venye tulienda kukinyesha, like tulikuwa determined, whatever. Yeah, so guys, nawapenda. Yeah, stay tuned, muone tukireview na mtuambie zenye nyi mnapenda. Yeah guys, bye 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 bye. Love you. Tuenda tunapi. Mambo, nifungie samosa mbili kando na tatu kando.
Ni za Jack unapeleka tatu.
Mine.
Very disappointed. Very disappointed in this person. The spelling is right there on the product and on the shelf. But what did this person write? Gold it. Wakati.
Mambo, nataka samosa mbili. Eh. Lakini wana ya viazi na tuliza hapa. Mambo, mnauzanga samosa? How much? Moja. Mbili so. Mambo, nataka samosa mbili. Mambo, tunaweza pata nini samosa takeaway? Ngapi? Tumeambiwa kuna za 150 mbili.
Sijui hata nilikuwa nimefanya introduction ndio hapo kwa parking. Ndio nikaenda. Sasa hizi ni za Andes. Hizi zilikuwa 150. Umekuwa good wote. Hizi ni za maji zilikuwa purple 20. Ndio ulikuwa unanipa. Mimi nilikuwa nabeba. Ilikuwa ya Sokoni Hotel ni 20 bob. 30 30 bob 30 30. Oh, hiyo tunasikika. Hii ni Africana. Africana ilikuwa 20 bob. Yeah, 20 bob. Africana 20 bob. Then which one gani? Tropical. Tropical ilikuwa 20 bob. 20 bob. Eh. Tuanzie gani? Tuanzie Africana. Tumalize hizi za kusabuni. Basi. Sasa niko na watu. Sasa tuchukue moja hapa. Hizi za Africana. Nataka nijue kwanza maji. Unajua jina? Ni famous. Eh, nakwanga famous. Maji ni famous ndio kutoka hapa hivi. Tafuta hizi kama usiku. Lakini nijua hakukuwa na tropical, hakukuwa na any Njano. Kulingana na vile chakula.
Tuna cha
Handwriting wanasoma. Expensive. Tuambie ni nini wewe bwana.
Uliona msee akinunua samosa mbili kwa how much? Unajua ngapi? Hii hoteli kubwa. Karibu hapo West Hill. Mbona nimesahau jina?
Ndio ndio ndio.
Sina.
Alinunua ngapi?
1050, 1075.
Nilikuwa nakuja na appetizer.
Kama kwa mbona Villa Rosa, Villa Rosa.
Unpopular opinion. Expensive food is hyped for no reason.
Ndio.
They're overly spicy. So they're just hyped for no reason. That's what I can say. It's like nakula samaki, mbona mimi na feel spices hapa? Where's the meat?
Maggi ina spice. Ni natural. Like nasikia kitunguu, nyanya.
Feel awkward weird. It's like ni watu wa nini tunafanya.
Yeah. Ndio.
Maybe napenda spices. I take my words back.
Eh, iko bland.
It's too bland. Maybe it's like a 3. A 3 on a good day. I don't know.
Eh, iko spice, iko natural. But inapendi ni natural. Maggi ni natural.
I don't know. I don't know about natural. Not gonna be yummy.
Wait, wait.
Do you want to go to heaven or you have given up? Me, I'm looking forward.
I'm kidding. I'm kidding, bwana. I'm kidding. Msipende venye mko. That's like a 3.
Ina tropical ama?
That was much.
Nasikia. Hii ilikuwa 7 leo wapi?
Umemaliza, wewe hupendi spices.
Yes, spending.
Mbona umemaliza, umebakisha hii na spices?
Ni spicy. Mbona nataka nisikie like taste yao. Nikicompare tena.
Actually, the soda was better. Coke hii iko sawa. Hii ya Coke iko sawa. Kushinda Maggi. I mean, you should not be
Tropical. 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 But ikiwa na spices siwezi jua kama hujakula ya Maggi.
Maggi was better. Kama unafaa ujiongezee chumvi.
Labda. Eh, so nakwanga na chumvi hapo.
Unafaa ujiwekee chumvi. Tropical. Oh, tropical pale chini.
Mbona but sikupenda like the environment ya tropical. Ama si ndio?
Iko sawa.
But ya Maggi iko sawa, ya inaitwa aje? Africana downtown iko sawa.
Tena kwanza iko smart. Venye wameweka hiyo, wamedesignate hiyo area specifically for samosa hiyo area.
Yaani sawa.
I give Africana an extra 2 points.
But tropical, like hiyo space yao. Then
Hiyo ndio ulikuwa unaangalia.
but si mimi sijaipenda ama niko tu maji. Umeipenda? Mwenye alipika hadi hii the first thing alipika hapo.
That's a 2 1 actually, not even a.
But si mbaya sana but
Lakini iko spicy.
iko spicy. But mi napenda Maggi's.
Sababu
Okay, kama si spicy. Unaweka chumvi yako, ujiwekea kula tu. Hizi spice hata hujui aliweka nini. Unasikia tu spice.
I don't know.
Nakaa chapo.
Nataka chapo. Heri ungenunua tu chapo na nyama upike.
Eh,
Ungekupea hiyo nyama uende upike tu kule chapo na nyama.
nakaa chapo.
That is interesting. Okay. I'm consuming this because it's spicy. It's not flat.
But si iache tu ikuwe na nini natural taste ya samosa badala ya kuweka ma spices.
Hata una bob.
Oh, zangu.
Ati natural. Natural saa ngapi?
Venye tuwezi tupa pesa, na mimi ni Mkenya. From
Actually, acha nichange niseme. Maggi, I gave it a 3. Because it's not spiced. But maybe if you spice it, it will be a 7. Lakini for me, here, where's the other one?
sema again. Africana, tropical
Tropical. I know it has a very big wrapping, but I would still have it over Maggi's
What?
any day, anytime. So I would give Tropical a 5. A 5.
Tropical kwangu ni tropical is a one.
Kwenda. Kwenda. Sasa Maggi's ni 7.
Nakula chapo, ona. Ngapi hapa? Kula chapo.
Maggi's ni 7.
Maggi's ni 7.
Kwenda huko.
This one hapana. Vile kuna feel unakula kama mandazi.
I'd rather have that mandazi than have something that is bland.
What are you saying, Bwana? What are you saying? What is he saying?
Like, what is that? Mlikuwa mnataka nikuwe chef pia?
Hebu
Si mngemaliza kazi kwa jikoni. You're extending the services, the work, actually, not services, extending the work to the consumers, please.
Sokoni.
This one, this place nilikuwa naenda kukula. There was a time I was doing some tailoring classes. That is when I discovered this place. Watu wenye wamefanya, the people around that place kwa soko, they know the place. We used to have it with a lot of things. It was just, ilikuwa tu ina slap, so I don't know kama ina slap. Kuna time nimeenda kubuy corn na nikafeel iko too.
Spice.
Nilikuwa na vitunguu mingi.
Oh, but hiyo wametuwekea nini
Well, I guess hapo wewe unasikia mtu anakuambia naenda kununua kwa 1500 na wewe unanunuanga 5000.
Inakaa tamu.
Na bado tutemee tu hiyo 5000 bado.
Bado.
Hata kisha kwambia natoka 15.
Next tunaenda Villa Rosa ya 1750.
That is so bad.
Well, someone was hyping it up. They take my hype back. What is this?
Kubwa. Inakaa tu sawa.
Yeah, Maggie's is probably better. I'd give Maggie's a 4, and this would be like a 1.5. That is so bad. Wewe mwenye haupendi spices, unafaa unapenda hiyo.
Okay, iko na hii ni blunt sana ama ndio nimekunywa soda. Then iko na mafuta ndani. Inatoa mafuta ndani aje? Like
Hiyo place wanafaa warudishe chef mwenye alikuwa anapika kitambo, because hizi ni and it's that good.
okay, si kwa. Kama ni tumeshiba.
Ama ni njaa ilikuwa, ama ni njaa.
Kama ni tumeshiba bana.
Ama ni tumeshiba. Ama ni
But si hadi jaja ndani.
what is this? Yeah, I'm disappointed, but I'll still finish it. Value for your money. Ah, yaani nihitaji sauce. Wapi soko mimi yangu nitaipea. Kwani is that a 1.5 from
Ni tamu. Maggi nitaipea 8.
I knew it.
Then Africana iko 7 tu. Then Sokoni, okay, Sokoni wako ni wasafi na sina ni wasafi na nini tena wako na, okay, ni wasafi tu na customer service pia na hivyo, but haina kitu ndani na tena si tamu na tena crust yake si heavy kama ya Tropical.
Ni wasafi tu. Ni wasafi tu. Wako na subjects mbili. Yote ndio ni subjects mbili. We are rating. Kama ya tropical.
Sijui nipe, acha nipe 3.
On a good day. 3.0.
Bado ni kubwa. Acha nipe 2.
Uh-oh. Scratch that 2.
2, yeah.
0.
Tumesave the last, I think ni the best.
The most expensive for the last.
Acha tuanze.
I don't know. Again, I'm sticking and I'm backing my words. Have I backed up my words though?
Sijui ni kushiba ama
Expensive food is expensive for nothing.
tuweke hii hapa kwanza.
Ama ni sisi ndo tuko na palates za tuko na taste za watu hawana pesa. Hapana, hiyo vitu ya acquired taste pelekeni huko. Acquired taste ni wewe.
Wow, zinanukia poa. Ni kubwa. Kwani ni tatu? Ya, ziko na chipo.
Si nilikuwa na smell huko nasema kitu kuna jiko.
Kwani ziko na chipo. Hadi wako na customer service poa, ni kusafi. Nini tena? Acha tukule kwanza.
It was nice. It was a nice place.
Hadi isipokuwa tamu, tunaweza rudia. Juu walikuwa tu wazuri. Sio? Serviette kama waliweka pale.
At least kuna fries.
Serviette.
Kuna serviette na hapa ndani.
Andies. Ziko na chipo.
Yeah, this smell nice.
Wanauza expensive juu ziko na chipo. Hizo chipo zao zinanukia. Kama
Yep, they smell nice. Acha ningoje umpe rate. Is it worth the 150?
okay, it's spicy sipendi.
Wewe na hii maisha yako yenye iko spice. Shida ni gani? Everything spice.
Oh, ipende na jo. Ni spicy sana kuliko Africana, kuliko everywhere. Ndio utaipea tena. Kula na crust yake ni tamu, like
Hey, the crust.
lakini bado crust yao. Okay, ni poa. Sio mbaya.
Wangeweka chumvi. Crust.
Natafutia makosa. Why are you doing this to us?
Umefeel consistency ya dough ya hii na ya tropical ni the same.
Wala.
Consistency yake. Okay, maybe so unaona it's thick.
Hapa this part yenye wanakuja yao.
Ni kama mkate. This is what we mean. I don't know if I don't even think it's going to be visible. This big part, this ugali over here.
This one. You see, this one is thin, alafu hii this one is thick sana, like I think ni venye wanakuja.
Kuna part.
Venye wamefold.
This is actually really nice. I cannot complain. Mimi ndo nilikuwa nimeambia nibakishe.
Ama nimeshiba, but ni tamu.
Hata nikushiba umeshiba.
Like the meat iko like unaweza feel everything. But ni tamu kusema tu kweli. Ni tamu. Ni spiced though, spiced sana.
This is actually one of the best. I give it out.
But if you don't do spiced food ama anything, yeah, ndia tu maji.
And then Maggie's. Kama hiyo ya sokoni. Ndio ujiweke.
Teka chumvi. Hii ni spice. But ni tamu, ni tamu.
This is really nice. I give it an 8.
Ni tamu.
Straight 8.
And this sawa. Wala ni sawa.
Yeah.
115, 20 70 75, 875 moja.
Weka na fries. Acha nimalize hii Andes. It's the only samosa yenye nimeshindwa hata kumaliza.
Yaani huku umemaliza nusu. Ya venye tamu. Tunaihurumia.
Wow, kwenda huko hivyo. It's that bad, huwezi maliza. Like, what is this?
Hii ni Andes.
No, Maggie's.
Oh.
It's your saltless, pepperless, no spice, nothing.
Tumesema Andes.
What is this? Hata tomato ndo inasaidia.
But then watu mtuambie. Actually Maggie's is good. Sijui mbona umeichukia. Maggie's is the best.
Hata ndio tumeshiba. Tutakula supper kweli?
Maggie's is the best. Maggie's is the best. Kwa sababu like they have considered everyone, like everyone can eat a samosa.
I don't need your consideration. I need the thing that works for me. Considerations peleka huko.
Hao wengine ni macapitalist, but Maggies, they are socialists.
This is
Ladies and gentlemen, ladies and gentlemen.
Well, whatever she has said, mimi bado nasimama na give me value for my money, and that doesn't look like whatever a socialist does. Mimi hata sijui a socialist. I need education when it comes to that, but whatever she has said, I don't know if it can be seen. You can't see it. Wewe tu amini, ni tamu. Ni tamu.
Finger licking good special. That's what I'm talking about.
Sawa.
Lakini kitu na ya Nairobi ni small.
Oh, kwa za Nairobi.
Siko but it's just something about Nairobi street smochas. Yenye huwezi pata. I don't know, maybe it's because of your socialism whatever. What's the difference between the two? A capitalist and a socialist?
Capitalist, you're doing it for the, like us the rich, you're doing it for them. So how am I consider when like nimetumia tu example. Then socialist for everyone, that for everyone.
Oh, maybe it's because of the socialist culture. I don't know. I don't know.
Ama like capitalist, like there's a main, like kuna the boss mwenye ana dictate what is going on.
Mimi sijui hizo.
So hao wengine wanasuffer. But socialist, tuseme for example, inaweza kuwa hadi like the government ndio ina control, so it's easier. Ama tuseme tu the government, something of the sort. Kama niko wrong, mtu ani correct.
We are open to criticism, just don't kill us, please. Usitu abuse pia. Bado tumbo mimi na bigi. Nimeshiba lakini naweka tu mkono.
Nimepata kunywa passion. Silikuwa ina taste juice kitambo, like some white back. Sisi iko better. Niko njaa.
Thank you, Coca-Cola. Nitoe kwa Coke. Naweza fanya brand deals kwa sana. Nitoe kwa Coke. Naweza fanya brand deals kwa sana. Brand what? Wewe ndio create. Waambie waanze kukupa. Nataka kuwasaidia kupromote products zenu.
Nina
God. Everything is the brand deals, that's the word right here. Yeah, the brand deals and stuff. But then I kama I am operating from my vocabulary today is limited. Acha nikwambie a very funny thing. Sasa tumeshatoka huko kwa masamosa. Something I've realized about, sijui kama ni nini, it's just something that I just want to get more information on or to just understand different perspectives. There was a time, kuna time maybe alikuwa ananiambia yeye na kuongea Kizungu sana anachoka. Na sijui kama ndo nimeanza kuchoka kuongea Kizungu. I used to think and feel like people can speak English all the time everywhere. You know, it's not a bad thing, of course, it shows that of course you've been in a system that uses that all the time. Yeah. But ni kama siku hizi I am becoming more patriotic in the sense that I don't find it to be a fancy language. Like unaona ukisikia like, acha nikuwe typical Kenyan. If you meet a guy and he's, from a well-off family, na anapiga Kizungu yake ako smart, like, oh yeah, you naye, clearly he has been through some education system that works for that. I don't know. Just, you know for sure, maybe it's an international school, but somewhere where they have emphasized on making English a fancy language. Because siku hizi, I don't know if it's me slamming my cat more, but hey, Kizungu ni ngumu.
You know how frustrating it is to have to translate everything in my head before I say it? To have people laugh in my face because I'm struggling to find the words? You should try talking in my shoes from 1 mile.
I think you meant.
I know what I meant to mean. Do you even know how smart I am in Spanish? Of course you don't. For once, it would be nice to speak to someone in my own language, in my own home.
I don't put English on a pedestal. I still, in fact, if you have kids, I think it's important as a person mwenye anaishi Kenya, or place an emphasis on them learning to speak Kiswahili and to, yani, to be down to earth with it, like, how are the people using it? Like, be a normal person, that's what I'm saying. And there's nothing wrong with it. It's not any less fancy. In fact, Kiswahili hata inabamba. Si ati ni ile Kiswahili ya simple boy, but just Kiswahili casual vibes. I used to think, oh, because he's speaking, I don't know what Kizungu. Oh, I'm like, girl, relax, relax. The Kiswahili is sexy. That was normal Kiswahili, watu mtu wa kawaida.
Mbona umesema hivyo? Kwani ni someone mwenye
No, I haven't met anyone, but it's something I am literally teaching myself to the point yenye naona kusema kweli, I don't put English, the language, on a pedestal anymore. Okay, I'm bilingual, so what? I am pretty sure I'm not going to much myself. Nikikuwa Mkenya,
Okay, mimi nilikuwa Mkenya. Mimi sijawahi English kwa pedestal yoyote. Na hata sijui hadi kama na niko na vocabulary, maybe nataka like articulate vitu, like nataka nikuwe hivyo articulate nini whatever. But najipatanga like, mbona naongea Kiswahili tena? Mbona but tukiwa pahali nimepata pamoja naongea English, najipata mimi inakuja tu normally.
yeah, context is important, as you are saying here. It's an official place, and maybe Kiswahili is still an official language, I think. And it's a very respectful language, very formal. If you, I mean, ukiwa na Kiswahili simple. Mimi sina hiyo. Mimi I have a sina yako na apparently I don't have.
Mimi niko na kama ya
Yake iko juu, alafu yangu sitaki ikiwa juu, yangu iko chini. Anyway, what am I even saying? I don't know. It's just those people who have a lot of English vocabulary, please put whatever I'm saying into context and English ones. Unajua ni nini nimesema. But I'm not saying I'm not educated. I'm not saying you cannot understand the English language and speak it. I mean, sometimes it's exhausting. I'm not going to lie, it's exhausting.
But English, like English inamaanisha like you're educated. Does it mean like you're educated?
I don't think so. Sasa siku hizi. Okay, this is the thing. Having to use English Shows that you went to a system that requires it.
Oh yeah. Yeah.
And speaking it well is a good thing. It's not a bad thing. But Kiswahili is also a language that is being taught in our schools, which, again,
See hadi like if you are able to use like Kiswahili sanifu.
those ones with the sanifu.
Yeah, hizo. Like inaonyesha you went to a system.
Yeah, please speak Swahili.
Si English peke yake.
Exactly.
Kwa sababu like kama Kikuyu ya Luhya example. Like uko na like kuna Uluhya Ukikuyu ndani when you speaking Swahili. Ama ndio.
Yes.
So kama unaweza articulate Kiswahili like in a sanifu way, inamaanisha wow, hey, sexy venye
Yeah, please stop it there. Mimi hata mimi nilikuwa nafikiri naongea vizuri mingi.
Marahaba.
Hiyo vitu haikusaidii sana. Context is important. In fact, it doesn't make you any smarter than a person who can speak Kiswahili well. But again, Kiswahili pia, there's a lot of different. Actually, the word is, the language I think is Swahili. No, the Swahili people. I mean, because there's something I usually don't get. When people say, oh, he's speaking in Swahili. I think Swahili is the people, the Swahili people.
And the language?
The language is Kiswahili.
It's not Kenyan kusema Kiswahili.
Kiswahili. What I get, mimi unaweza sema Kiingereza ni the English language.
Kijerumani. Wow, yeah.
Kijerumani, Kiswahili. I don't know if it makes sense correctly.
Kiswahili, not Swahili.
Swahili is a people.
Usilete English yenu hapa kusema I'm speaking in Swahili.
Swahili is I'm speaking Swahili. Swahili ni nani? So are you speaking as the people or are you speaking the language? Get that right? I don't know. Correct us if we are wrong.
Bye.
Adios.
Hope you enjoy your.
Yeah, and then she will encouraging Sandra that I don't know what she will do. She will do what she does. But this has been so nice. And I'm so full and she has paid for everything. Yeah, all I brought was my appetite in my mouth.
Soda.
Yep.
Go to soda.
Hey, Fanta, drink some
That is it. Bye. Bye. Coca-Cola. No, no.
Tupatie.
Bye. Coca-Cola. No, no.
Tupatie sijui nini za kupromote hii kitu. We need to promote this product.
Sisi ni wanoma.
Bye bye.